Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, askari hapo wanapambana moto, tutaangalia na uwezo wa maji yanakaa kwa muda gani. Pia pale askari wamevaa vifaa ambavyo vitawasaidia kujikinga na moto.
Sio kama wanawake hawana nguvu, wanazo, lakini pale na shughuli sio mchezo. Pale kulikuwa na mwanamke mmoja
Hapana.
au hakukuwa? Nashukuru sana kwa demo mlioionyesha, kwa kweli mmejipanga vizuri. Hongereni sana jeshi letu la zimamoto.
Matumizi ya ving'ola, wanaposikia king'ola kwamba ukisikia king'ola basi kuna hiki na hiki natakiwa uweke gari yako pembeni ili kiweze kupita. Asante sana.
Jina naitwa namba 2623 Corporal Wilfred Ruhega. Maana wananchi kama ulivyotangulia kusema, wasipopewa elimu mara kwa mara, bado uelewa juu ya ukusanyaji wa tozo za serikali kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji unakuwa ni mgumu sana. Ingawa huwa tunatoa pia elimu kupitia redio. Kwa kaliba ama tabia yetu sisi wa Tanzania, watu wanaosikiliza vyombo vya habari ni wachache sana. Hivyo inakuwa nzuri sana kama hilo unawafikia watu moja kwa moja. Maana kuna namna nyingi pia za utoaji wa elimu. Kukusanya makundi, yani kuwapa elimu watu wengi, lakini pia kumpitia mmoja mmoja. Hivyo tuombe msaada tu wa usafiri ili tuweze kufika maeneo yote kwa wakati. Nashukuru sana mheshimiwa.
Kuna swala la changamoto la gari. Mimi naomba nilichukue hili kwa sababu kadri tutakavyokuwa tunapata gari tutawapatieni. Lakini swala la pili nitoe wito kwa wananchi. Wananchi wanapopata alarm ni vema wachukue hatua, kwa sababu tumeona pale wakati gari linakuja wengine ndio kwanza wanakatiza na baisikeli zao. Sasa hii inaleta shida, wakati mwingine tunachelewa kwenda kuzima moto kutokana na wananchi wenyewe kuto kujitoa na kwenda kutii amri au kutii taarifa ambayo inatolewa na wenzetu wa jeshi la zimamoto. Lakini swala la pili, wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa sababu tuna wanahabari. Ni vyema wananchi waendelee kutoa ushirikiano, kutoa taarifa kwa wakati, lakini pia waonyeshe na wao ushirikiano, kuwapa ushirikiano jeshi letu la zimamoto ili hali iwe nzuri zaidi. Muendelee kuwa na nidhamu, nidhamu ya utendaji wa kazi, kufanya kazi pasipo kuwaonea wananchi. Fanyeni kazi kwa kufuata misingi na sheria na taratibu za jeshi la zimamoto. Moja, kwenye swala la rushwa msijihusishe, na sijasikia malalamiko kuhusiana na rushwa kwenye jeshi la zimamoto. Jambo la pili ni swala la kujitoa kwa ajili ya wananchi wetu ili tuweze kuwatekelezea hii huduma ambayo mnaitoa kwa wakati. Lakini jambo lingine linalofuata ni kwamba kuto kujiingiza kwenye makosa mbalimbali yakapelekea mkachukuliwa hatua ambazo mtakupoteza vibarua vyenu. Kwa hiyo mimi na uhakika na jinsi mlivyo na nidhamu, na uhakika hakuna mtu atakayekutwa na changamoto kama hizo. Kila mmoja afanye kazi zake kwa misingi ya sheria na taratibu. Mkiona watu hawana uelewa mkubwa, tangulizeni elimu. Wakishakuwa wameelewa, basi mchukue hatua zile ambazo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yenu.